Karibu ndugu katika channel yako hii pendwa kabisa ndani na nje ya nchi inayoitwa TUIJUE BIBLIA. Hii ni chaneli ya Kanisa la Kristo ambayo inaratibiwa na Kanisa la Kristo Magomeni, ambayo imekuwa ikikuletea mfululizo wa masomo mbalimbali yanayohusu Biblia. Nikushukuru kwa kusubscribe chaneli hii, na kama bado basi naomba bonyeza kitufe chekundu hapo chini ili kwamba upate kuunganishwa kwa mmoja wa wanafamilia hii kubwa ya ndugu katika TUIJUE BIBLIA. Naitwa Morris Chiuyo na tunaendelea na somo la manabii. Leo tutakuwa na somo ambalo linasema manabii walipataje ujumbe au manabii walipataje habari na kuzitabiri. Kwa hiyo tutaangalia njia mbalimbali ambazo Mungu alizitumia kuweza kuwafunulia watu wake neno lake, na kwamba kwa sababu manabii walikuwa ni wawakilishi wa Mungu, walikuwa ni wajumbe wa Mungu kupeleka ujumbe wake mahali anakotaka ufike, basi Mungu alitumia njia mbalimbali kuweza kuwasiliana na hawa manabii, na ujumbe ule wanaochukua wanaufikisha mahali ambapo panahusika. Jumbe hizo walizipata kwa namna zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni kwamba manabii walipata habari za Mungu kwa kusikia sauti. Yaani anasikia sauti, alafu sauti ile inamwambia kitu, alafu anakwenda anafanya. Kwa mfano, tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tunaona pale Mungu akimuita Adamu, Adamu uko wapi? Anasema niko huko. Sasa maandiko nitakayosoma nitasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 7 na ule wa 8, ambapo Mungu alikuwa anaongea na Musa, anaongea na Haruni, akawa anaongea na Miriam. Kulitokea hali fulani ya msuguano juu ya madaraka na habari ya mawasiliano na Mungu. Sasa Mungu akajifunua moja kwa moja akazungumza nao, lakini akatoa njia ambazo alikuwa anatumia kwa ajili ya kuwasiliana na watu wake ambao ni manabii. Njia ya kwanza ilikuwa ni kusikia sauti ya Mungu moja kwa moja. Hesabu sura ya 12 mstari wa 7 na ule wa 8 nitasoma. Maandiko yanasema, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anaongea na Miriam na Haruni kwamba mbona hamkuogopa kumzungumzia Musa? Watu wengine mimi nitajifunua kwa maeneo haya na haya, mdomo nitajifunua kwa maono, kwa ndoto na kadhalika, lakini kwa Musa mimi nitasema naye mdomo kwa mdomo, yani kama mtu anavyoongea na rafiki yake. Wewe bwana uko wapi? Niko huku, unasikia? 1 2 3, anaagiza. Basi ikawa hivyo. Kwa hiyo alitumia sauti, watu wanasikia, aidha sauti itoke kwa Mungu au hata malaika wake, basi walipitia kwa njia ya kusikia sauti. Njia nyingine ilikuwa ni kwa njia ya ndoto. Ndoto watu huwa wanaota huku wamelala. Unaweza ukaota ndoto za kweli, usifikiri kwamba we ni nabii. Na unaweza ukaota ndoto zikawa sio za kweli. Kwa hiyo unakuta ni hivyo, lakini alitumia ndoto akiwapasha habari, wanazichukua wanakwenda kuzifanyia kazi. Katika kitabu hiki hiki cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 nitakwenda kusoma. Maandiko yanasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo unaona hapa ametaja njia mbili, maono na ndoto, kwamba kumbe alikuwa anazungumza na watu hata kwa njia ya ndoto. Njia nyingine ambayo Mungu aliongea na watu ilikuwa ni kwa njia ya maono. Hapa hapa kwenye Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 tumeona anasema kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto. Tutasoma pia kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapa tunaona Mungu Anaongea na Obadia, lakini Obadia anapata habari hizi kwa njia ya maono. Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasema, maono yake Obadia, ndivyo asemavyo Bwana Mungu juu ya Edomu. Haya maono ya Obadia, ndivyo anavyosema Mungu. Akaanza kutoa yale ambayo alikusudia ili yaweze kufika mahali ambapo anakusudia maneno yake yaweze kwenda. Na njia nyingine ya nne ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu Mungu ameongea na watu akizungumza nao katika maeneo mbalimbali, basi watu wanakwenda wanatoa maneno yake huko ambako amekusudia yaweze kwenda. Tutasoma maandiko katika Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa pili. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Angalia hapo, Roho wa Mungu anaongea ndani ya mtu, halafu huyu mtu maneno yake yanakuja kwenye kinywa, tayari huyu mtu anakwenda kutoa hizo habari, zinakwenda kuwafikia watu ambao amekusudia ujumbe uweze kufika. Kwa hiyo unabii ni ujumbe ambao uliletwa na watu mbalimbali ambao Mungu aliwaongoza kwa njia hizi, na hakuna mahali ambapo manabii hawa au watu hawa waliweza kuongea kwa ajili ya kuweza, yani waongee wakiwa hata na chembe moja ya udanganyifu, ilikuwa hakuna. Waliongea yale yale, hata kama Mungu anataka kutoa hukumu, anakuja nabii anasema haya ndiyo Mungu aliyonionyesha, anasema kwamba mtapata adhabu. Kamaliza. Haya ndiyo Mungu aliyonionyesha, anasema rudini. Ndivyo ilivyokuwa. Na hata katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6 alikuwa Hosea anafunuliwa, anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndivyo ilivyo leo, watu wengi wa Mungu wanaangamizwa kwa sababu wamekosa maarifa. Maarifa haya yanatokana na neno la Mungu, sio maarifa ya mtu binafsi kufikiri hii, yanatokana na neno la Mungu. Unafundishwa, unaelewa, unafuata, unatii, basi tayari mtu wa Mungu unaweza ukawa salama na ukaendelea. Nipende kukushukuru kwa kusubscribe channel yetu, lakini zaidi sana kama bado, basi naomba uweze kusubscribe ili kwamba kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini ili kwamba upate kuwa mmoja kati ya ndugu katika familia hii kubwa ya wana TUIJUE Biblia. Na zaidi ya yote tunacho chuo cha Biblia katika Dar es Salaam hii. Kuna vituo vinne. Kuna kituo Kanisa la Kristo Magomeni, Kanisa la Kristo Mbagala, Kanisa la Kristo Temeke na Kanisa la Kristo Keko. Hivyo ni vituo ambavyo chuo cha Biblia kipo, unaweza ukafika tukaweza kusaidiana zaidi kwa mambo ya Mungu na kuendelea. Na zaidi tuna vyuo vingine nje ya Dar es Salaam kama kule Mwanza, kule Arusha, kule Chimala Mbeya na kule Morogoro Mindu, chuo cha Biblia kipo ambapo tunaendelea kutoa huduma mbalimbali kutoka katika kanisa la Kristo. Mungu akubariki.